Hapa kazi inaendelea.
Dogo aje sasa nani? Azungushe.
Mama anasema kazi iendelee. Hapa sisi kazi inaendelea. Hii ni jiko la kukaanga karanga. Ndani ya huu mtungi unaona unaozunguka pale kwa katikati kuna karanga. Ndani yake kuna karanga tumeweka tukafunika, na hapo inapoendelea hivyo tayari ule uzungushaji, karanga zinakuwa zikijigeuza mle ndani. Huu hapa chini ni mtungi wa gesi. Hapa chini tuna mtungi wa gesi ambao ndio unaotumika, unatumika kwa ajili ya kuwasha jiko. Hichi cha juu ni mtambo ambao kazi yake ni kutunza ule moto, na kule juu
Nyuma na rekodi hapa.
una eneo la kutolea moto,
Nyuma anapiga picha. Nikasema huyu azungushe.
eneo la kutolea moto.
Ndio nenda kwenye mtandao huko.
Alafu huku chini, huo ndio moto unavyoendelea. Unaona pale katikati panapozunguka, pale katikati panapozunguka, panazunguka, inakuwa ni kwamba
Ndio hapo kuona sio mbaya.
kilichopo katikati ya pale ni kuna material inayoitwa inaitwa stainless steel. Hiyo inaitwa stainless steel, ndiyo inayozunguka pale, inayohifadhi lile joto kwa ajili ya kuchemsha zile karanga mle ndani. Kwa hiyo hicho kitendo cha kuzungusha inakuwa kwamba lile joto na karanga zinaendelea kugeuka mle ndani huku zikiendelea kuiva. Gesi inapita katika pipe. Hii pipe ni pipe madhubuti ambayo inaweza ikahimili lakini gesi pale chini ina regulator na inabana pale katikati. Kwa hiyo ndiyo hiyo kazi inaendelea, kazi inaendelea. Kunakuwa na mtu anazungusha ndani ya mtungi, kuna karanga tumeweka kilo 5 kwa ajili ya majaribio na kumwelekeza mtumiaji. Huyu anayezungusha hapa ni mteja wetu ambaye tunamuonyesha namna ya kutumia kifaa chake huko atakakokuwa amekwenda. Hiyo ndiyo kazi inaendelea, kazi inaendelea. Tunahesabu dakika. Unapokuwa umewasha hili jiko lako unahesabu dakika. Kama karanga ni kuukuu, dakika zako 15 zinatosha, lakini kama karanga ni mpya unatumia dakika 20. Tuishie hapo kwanza, tusubiri ziive, alafu tutaangalia matokeo.